Ni Jumamosi, Februari 13, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe unaokujia kutoka katika Rhapsody of Realities, tafakari maalum ya neno la Mungu inayokuja kwako kila siku kukusaidia kuweka neno la Mungu kuwa halisi katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yamekuwa yakiwafikia na kuwasaidia mamilioni ya watu duniani. Yametafsiriwa katika lugha zaidi ya 3,000 na yamesambaa duniani zaidi baada ya Biblia. Bado yanaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine zaidi. Mafundisho ya kitabu hiki yametayarishwa na yanakujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Yamerahisishwa kwako ili kukusaidia ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Ubarikiwe na Mungu Baba unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, tengeneza nguvu iwepo kwanza. Neno la msingi linatoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, nalo linasema, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Wengi hawaelewi umuhimu wa maombi ya kung'ang'ana yanayotokana na moyo wa dhati. Wanazungumza maneno ambayo bado kwanza hawajatumia muda wa kutosha katika maombi na wanashangaa kwamba kukiri kwao hakuna matunda yoyote. Ni lazima ujifunze namna ya kutengeneza nguvu iwepo kwanza. Unapokuwa tayari umetengeneza nguvu ya kimungu ikawepo kwanza, ndipo sasa unafanya maungamo au ukiri wa imani. Mabadiliko unayoyahitaji yanakuwa yamethibitika. Soma hadithi ya Eliya katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 hadi 18. Aliomba kuwe na ukame na haikunyesha hata tone moja kwa miaka 3.5. Wakati muda ulipofika wa ukame kumalizika, Eliya aliomba maombi ya kumsihi sana Bwana ya moja kwa moja na yanayoeleweka ya mvua inyeshe tena. Haikuwa tu maombi ya kawaida, mafupi na maneno ya rasharasha. Hapana, yalikuwa ya dhati ya moyo, thabiti na yenye mwendelezo na ya bidii. Alimtuma msaidizi wake mara 6 kuangalia ikiwa kuna dalili zozote, wakati yeye akiendelea kuomba akitarajia majibu. Mtumishi wake alirejea mara ya 7 na kusema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Hicho ndicho pekee alichohitaji Eliya. Alijua kuwa tayari ameshashinda. Akamwambia mtumishi wake akinena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 44, tafsiri ya The Message. Hebu ufuatilia hatua alizofuata. Eliya alihakikisha anatengeneza nguvu kubwa ya kutosha kuwepo kwa kufanya maombi ya dhati ya moyo, kisha ndipo akaachilia neno. Kwa namna hiyo hiyo, ukishajichagiza na kuvuviwa na nguvu ya kimungu kupitia Roho Mtakatifu chumbani kwako, hapo ndipo unazungumza au kutamka rema, yaani neno la Mungu lenye upako na uvuvio wa Roho kwa wakati huo. Hiyo ndio njia ya uhakika inayoweza kubadilisha kwa nguvu mwelekeo wa matukio yakajipanga sawa na mpango wa Mungu wenye nguvu ya kimungu, kusudi na mapenzi yake katika maisha yako, familia yako, mji wako, taifa lako na hata ulimwengu unaokuzunguka. Maombi. Omba pamoja nami. Mpendwa Baba, ninayaombea mataifa duniani leo, kwamba mapenzi na makusudi yako yakathibitike kila mahali. Naomba mioyo ya viongozi na wenye mamlaka iachiliwe na kuelekezwa kufanya na kufuata kilicho haki. Na natamka kwamba nguvu na ushawishi wa wale ambao mioyo yao imejielekeza kutenda uovu zikakatiliwe mbali na matakwa yao yazuiliwe katika jina la Yesu. Kanisa linashinda na kutawala kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Masomo ya ziada yanapatikana katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18 kwa tafsiri ya Amplified Classic, Na pia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi 44. Kwa leo naishia hapo. Unaweza kufuatilia masomo haya kupitia channel yangu ya YouTube yenye jina langu. Pia kama una maswali au unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, napatikana kwa nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.